Duniani uliishi kwa shida kweli, kwa sababu haukufata kanuni za baraka. Kanuni hizi hazingatii kwamba unasali au usali. Unajua kuna kitu usema akili yetu ikae sawa. Ndio maana unakuta mtu asali kabisa, lakini yuko vizuri hadi mchawi. Hujawahi kuona kitu kama hicho? Anafata kanuni. Ukifata hizi kanuni, kupata utapata. Sasa kwenda mbinguni na kupata ni vitu viwili nini? Yaani unaweza ukapata na mbinguni haufanyeje? Maana umefuata kanuni. Sasa maadamu uko duniani, bora ungefuata kanuni hii ili na wewe upate na mbinguni ufanyeje? Uende. Yaani unaenda mbinguni wakati umekula, mnaenda mpaka basi. Sio vizuri. Mwambie wenzako, sio vizuri. Nenda mbinguni vizuri. Umekula hata samaki, nyama. Umeingia hapa hoteli nzuri, umekaa. Hey! Sasa kanuni ya kwanza, naomba soma hiyo Marko 4 fungu la 24. Hiyo kanuni ni ya ngapi?
Marko 4:24 inasomeka: Akawaambia, angalieni
Inasomeka, akawaambia, angalieni msikialo,
kipimo kile kile mpimacho,
kipimo kile kile mpimacho
ndicho mtakachopimiwa,
ndicho mtakachofanyaje? Pimiwa, ndiyo, na tena Mtazidishiwa.
na tena mtazidishiwa.
Hiyo ni kanuni iliwekwa. Mzee wangu wa kanisa yuko hapa. Hiyo ni kanuni iliwekwa kwamba kipimo kile kile upimacho ndicho utakachofanyaje. Umesikia wamesema wanaosali, kipimo mnachopima ndio mtakacho. Hiyo imetamkwa kwa watu, awe anasali awe asali. Yeye kama anawapimia watu vitu, anawapa watu vitu, vitu haitaishiwa, atapewa na yeye vitu. Hicho hicho kipimo anachotoa ndicho atakachofanyaje. Ngoja nikwambie, jana nilikuwa na sijui kama leo nilikuwa naamka vizuri, maana shingo iligoma ghafla. Sasa kitu kilikamata hapa, nikasema ah, ana nikoje? Sasa Roho akaniambia amka uombee watu. Nina watu wengi kwenye peji yangu, wengi wengi wa kuomba nao. Sasa nikafungua simu, nikifungua saa 7 wanaanza tu kupiga, ili mradi tu simu yangu.